Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala al-bashir an-nadhir alladhi arsalahu Allahu rahmatan lil alamin. Ayuha an-nas, usikum bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala wa iyaya bitaqwallah. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipata kusema siku moja akiwaambia wanafunzi wake ambao ni masahaba, alisema: inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa, kwamba hakika yenu nyinyi yule anayependeza kwangu mimi, kwenu nyinyi, yule anayependeza mno kwangu mimi na akawa ni karibu zaidi kwenu nyinyi, akawa karibu zaidi kwangu mimi katika makazi siku ya Kiyama, ni yule ambaye mwenye tabia njema zaidi kwenu. Mtu yeyote atakayejitahidi akatengeneza muamala mzuri katika maisha yake, katika harakati zake zote anavyoishi, basi ajue siku ya Kiyama atakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na lazima kila Muislamu impe shida, imsumbue kwenye moyo anapoona baadhi ya watu wa familia yake wanakwenda ovyo, aumie sana na ajitahidi kurekebisha hiyo hali, kwa sababu maana yake kuwa na tabia chafu ndiyo kujiweka mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuwa na tabia njema, tangazo hili amelitoa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwenye tabia njema ni yule mtu ambaye atakuwa karibu zaidi na mimi, tutakaa pamoja siku ya Kiyama. Na katika mafundisho mengine akasema, ma min shay'in fi mizani almu'min yawm alqiyama min husni alkhuluq, hakuna kitu ambacho kitatia uzito katika mizani ya mu'min siku ya Kiyama kama vile kuwa na tabia njema. Mtu yoyote, wewe chunguza hata katika eneo lako unaloishi, majirani zako unaoishi nao, kama yuko mtu ana tabia njema katika eneo hilo, unamuonaje? Mtazame yule alivyo, utaona kwanza anaishi na kila mtu, hagombani wala hapambani. Unamuona anakwenda katika uslubu mzuri sana. Kwa nini? Kwa sababu amechukua mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo baadhi ya vijana wanavyo viigizo vyao wanavipata humo kwenye magugo, kwenye magazeti, almuradi kila mmoja anatafuta mtu wa kumuiga. Muislamu ameelekezwa na Allah, kiigizo chake ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakati tunafurahi kwamba mwezi huu kazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tushikamane na tabia zilizo bora. Kuwa na tabia njema ndiyo mafanikio ya kila mtu. Chukua mfano hai, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipopewa utume katika mji wa Makka, nani alikuwa Muislamu? Watu wote wale walikuwa hawamjui Mungu wa kweli. Watu wote walikuwa hawamtambui yeye kama ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini kilifanyika watu wakawa wanasilimu kutoka mataifa mbalimbali? Utakuta kitu kikubwa na silaha kubwa ilikuwa ni tabia zake tu. Hiyo ndio silaha. Kwa hiyo mtu yoyote katika maisha haya akiwa na tabia njema, basi aamini atakuwa amepata mafanikio makubwa katika dunia hii na akhera. Katika mafundisho mengine, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema akiwaambia masahaba wake, inna khiyarakum ahasinukum akhlaqa, hakika ya mbora wenu nyinyi ni yule ambaye ana tabia njema katika nyinyi. Mtume alikuwa anajua mali, Alikuwa anajua elimu. Hapa tunafundishwa hata kama una ilmu, unamjua Mungu vizuri, unamjua mtume vizuri, kama tabia hakuna, watu hawawezi kufaidika na ilmu hiyo, hawawezi kufaidika, wala jamii haiwezi kufaidika, kuanzia ngazi ya familia yako, pamoja na maarifa uliokuwa nayo, lakini kwa sababu ya tabia ambazo sizo sawa sawa, inakuwa ni mtihani jamii kufaidika na mtu kama huyo. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na atupe nguvu ya kumuiga Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا أبي بكر الصديق وأبي حفص عمر بن الخطاب وذي النورين عثمان بن عفان وباب العلوم والحكم سيدنا علي بن أبي طالب وبقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم.